Yetu hii Suratu Al-Kauthar, tumesema katika Qur'an tukufu sura yenye aya nyingi ni aya 200 na ngapi? 86. Na sura yenye aya chache zaidi kuliko sura zote ni sura yenye aya ngapi? Tatu. Sura yenye aya tatu. Na sura hii yenye aya tatu, na sura hii yenye aya tatu ni Suratu Al-Kauthar. Na ile sura yenye aya nyingi ni Suratu Al-Baqara. Sasa Suratul Kauthar, ukisema bismillah, inaanza kusoma kitabu kwa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, Arrahim, mwenye kuneemesha wema tu kesho akhera. Tulisema mwanzo kabisa ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim itatafsirika kutokana na sehemu au kutokana na kitu ambacho unakifanya. Kwa mfano, nikisema Bismillahir Rahmanir Rahim, manake ninaanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, naanza kusoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, kwa maana mwenye kuwapa wema na waovu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa mlevi, atapewa mwema, atapewa mwovu, wote watapewa, kwa sababu tayari ishaandikwa dunia hii. Allah kashaikadiria kwamba kila kilichokuwepo katika hii ardhi maana kipate riziki zake kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Arrahim, mwenye kuwapa wema tu kesho akhera, kwa maana katika ulimwengu wa akhera atakayepewa ni yule ambaye amemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mtu ambaye hajamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akhera atakuja kukutana na mateso makubwa. Sasa Bismillahir Rahmanir Rahim itafsirika kutokana na sehemu au kutokana na jambo ambalo nalifanya. Kwa mfano, nikianza kula nikisema Bismillahir Rahmanir Rahim, maana yake ninaanza kula kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani, mwenye kuneemesha wema tu kesho akhera. Na maana ya mwenye kuneemesha wema na waovu hapa duniani kwamba hii pumzi tuliyokuwa nayo, pumzi ambayo ipo katika ulimwengu, katika hii dunia yetu, ataivuta pumzi hii mwema na atapumua mwema, na ataivuta pumzi hii mwovu na atapumua pumzi hii nani? Mwovu. Yaani wote watashirikiana katika habari ya dunia. Anasema inna, hakika sisi, a'tainaka al-kauthara, tumekupa yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallama kheri nyingi. Al-Kauthar wanasema ni kisima ambacho kiko peponi. Kisima hicho cha maji, atakayekunywa maji hayo kamwe hawezi tena kupata kiu, milele hatopata kiu. Na Al-Kauthar, kheri nyingi, miongoni mwa kheri nyingi hizo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa kitabu cha Qur'ani, yeye ndio kilichoshushwa kwake, hakijashushwa kwangu mimi wala hakijashushwa Qur'ani, haijashushwa kwangu mimi wala kwako wewe, imeshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Al-Kauthar kheri nyingi alizopewa. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kapewa unabii na kapewa utume. Tumesema kuna tofauti kati ya nabii na nani? Na mtume. Mtume ni nani? Ni yule ambaye, au rasuli nani? Ni yule ambaye amepewa ujumbe na akaamrishwa au akakalifishwa kuufikisha ujumbe ule. Lakini nabii ni nani? Amepewa ujumbe tu kisha hajakalifishwa kwamba ufikishe, hajalazimishwa kufikisha. Akifikisha ujumbe ule wake ni kheri kwake yeye mwenyewe tu, lakini hajaambiwa lazima ufikishe. Lakini mtume lazima ujumbe huu aliopewa lazima afanye aufikishe. Kwa hiyo kapewa utume na kapewa unabii, ni miongoni mwa kheri nyingi. Miongoni mwa kheri nyingi vile vile Al-Kauthar, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndio mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine tena baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa kheri nyingi vile vile, miongoni mwa kheri nyingi, Mtume juu yake rehma na amani amepewa wafuasi wengi, na yeye peke yake sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume ambaye unapomtaja sana kwa wingi wewe unapata kheri kwa kumtaja kwake. Yaani unaposema sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, wewe unazidi kupanda daraja. Kwa hiyo zote hizi ni kheri ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa. Kwa hiyo inna atainaka al-kauthar, haka sisi tumekupa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekupa kheri nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kusema inna a'tainaka al-kauthar. Je, hii ni habari ambayo anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ili si hakika sisi tumekupa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kheri nyingi. Je, hii ni habari au ni kitu gani? Hii sio habari, isipokuwa ni bishara. Ni bishara ambayo anapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tumekupa wewe kheri nyingi, kwa sababu watu wa Maka, washirikina wa Maka walikuwa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni abtar. Abtar Kwamba amekatikiwa na kheri nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ile ile sigha ambayo wameitumia abtar kautha, abtar, sigha ile ile waliotumia washirikina wa Maka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaita mukabili wake, mukabala wake akaja kuleta neno katika Qur'ani yake tukufu ambalo neno hilo lina sigha au muweko au mnyambulisho kama muweko au mnyambulisho wa maneno ambayo wameyatumia washirikina. Wamesema abtar, ambaye amekatikiwa na kheri nyingi. Akaja kuleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala neno vile vile mukabili wa abtar, akaita kauthar. Manake a b tar ni alifu b t na re. Alifu ina fataha, b ina sekna, abe ina sekna, t au taun ina fataha na raun ina dhama. Akaja kuleta Allah Subhanahu wa Ta'ala mukabili wa neno la washirikina, akaja kuleta kauthar. Kaf ina fataha kama vile alifu katika abtar ilivyokuwa na fataha, na wau ina sekna kama vile katika b abe ilivyokuwa na sekna, na thau ina fataha kama vile tau ilivyokuwa katika neno lalo waliosema ilivyokuwa na fataha, na raun ina dhama, na huku ra katika kauthar vile vile nayo nini ina dhama. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa bishara njema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hao washirikina wanavyokuambia wewe huna kheri, umekatikiwa na kheri nyingi kwa ajili eti mwanawe wa kiume aliondoka duniani. Hapana, wewe hujakatikiwa na kheri nyingi, bali sisi tumekupa Al-Kauthar, kheri nyingi kweli kweli, kheri ambayo tumekupa wewe hakuna hata mwanadamu mmoja tokea aumbwe Nabiullahi Adam mpaka kiama kinasimama, hakuna aliyepewa kheri nyingi kama alivyopewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili ni kwa sababu yeye kwanza kabisa ndio mtume wa mwisho, alafu yeye kitabu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio yamekomelea kwake. Hakuna tena kiumbe ambaye atakuja kupewa wahai katika wanadamu, hakuna atakayepewa wahai tena aje kusema mimi nimetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo nani? Ndio mtume wa mwisho. Kwa hiyo anapewa bishara njema kwamba usilawame, usiwe na huzuni ya kwamba umeondokewa na mtoto wako na washirikina wa Maka wakasema huyu jamaa sasa amekatikiwa na kheri, maanake hatotajwa tena katika jamii. Anaambiwa inna a'tainakal kauthar, hakika sisi tumekupa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekupa kheri nyingi mno kweli kweli. Kwa sababu gani? Tena sitotajwa mimi muumba wa mbingu na ardhi, isipokuwa na wewe utatajwa. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume juu ya rehma na amani afanye anatajwa kwa dalili Allahu akbar, Allahu akbar, alafu sema ashhadu an la ilaha illa Allah, unakuja kusema ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sitokuja kutajwa mimi isipokuwa na wewe utakuja kutajwa. Kwa hiyo nani aliyekatikiwa na kheri nyingi? Je, ni wewe au ni wao? Bila shaka ni wao washirikina wanaomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekatikiwa na kheri nyingi. Wao ndio ambao wamekatikiwa nini? Wamekatikiwa na kheri nyingi.